Karibu kutazama Wakwetu TV. Mimi ni Katalina Liombechi, nikukaribishe kufuatilia na upate kufahamu tabia, sifa na mapito ya tembo katika suala zima la uhifadhi wa mazingira.
Tembo ni mnyama mkubwa kwanza kuliko wanyama wote wanaopatikana nchi kavu ulimwenguni. Ni mnyama mwenye uzito mkubwa ambaye anaweza kufika kuanzia tani 5 mpaka 6. Tembo dume mkubwa wa Afrika. Ana sifa za umbo kubwa kama nilivyosema, ana masikio makubwa, na tunasema kwa upande wa tembo wa Afrika, tembo jike yeye ana meno yale mawili ambayo wengi tumeweza kuita pembe, kwa sababu tembo wa Asia wako tofauti na wa Afrika. Kwa hiyo ndio sifa kubwa ya tembo. Tunasema tembo ana faida nyingi sana kwa kimazingira, pia hata kwa binadamu. Kwenye upande wa kimazingira tunasema tembo huwa wakati wa kiangazi anatumia mkonga wake kuchimba visima kwa ajili ya kupata maji ya kunywa.
Sawa. Kama nilivyoeleza hapo awali, hapa nyuma yangu ndio hiyo tunaita daraja la chini la tembo au Elephant Underpass, ambayo ina urefu wa mita 4, sawa, na upana kama mita 5, sawa, ambayo ina transfer kwenda kwenye hii barabara nzima. Upande wa msitu unaona ule ni msitu, ni hifadhi ya Udzungwa National Park, sawa. Kwa hiyo inavuka hiyo barabara inakuja huku mashambani, sawa, na inaenda kwenye msitu wa Nyerere National Park kwa kupitia hivi vijiji. Kwa hiyo kama tulivyosema awali, korido yetu hii ina average ya upana mita 150. Naposema hivyo, mtaangalia kuna poles upande huu na ule kule. Hizo poles nyeupe zinaonyesha demarcation, yani boundary demarcation, maeneo ambayo yamelipiwa kwa fidia, sawa, ndio hayo hapo yenye alama nyeupe. Lakini kwa ndani yake tulisema kwamba utakuwa umekuwa fenced. Kwa kule tulikotoka kuiona ile ndio tulikuwa tunaita soft fence, ile ya BI fence, sawa. Sasa hivi hapa tutatengeneza hard fence, sawa. Na ile hard fence inaweza kawa ni ya sisi tunatengeneza ya kutumia umeme, sawa. Ule umeme ambao utakuwa generated ni wa solar, sawa. Tunategemea kwamba kama umeona baadhi ya maandalizi ya zile nyumba ya solar tumeanza kuitengeneza kwa ile na matofali yako pale. Sasa lengo kubwa, ukiangalia upande wa hifadhi kule, sawa, kuna baadhi ya nguzo fupi fupi zile pale, umeona kama mngekuwa mmeangalia, ilikuwa imeanzia kule pale kwenye kona kabisa, zinaendelea na huku zinaendelea mbele kabisa, sawa. Hizi ni kwa ajili ya kuwa channel au tembo waweze kuingia kwenye nini, kwenye underpass. Umeona wametoka kule sehemu mbalimbali, lakini na humu wanatokea sehemu mbalimbali, kwamba hapa ipo, hapa ipo, hapa ipo, hapa ipo, pale mbele zipo, sawa. Sasa watawezaje kutawanyika ili wasiweze kuipita barabara na kuweza kusababisha hatari au usalama? Ndio maana tunataka wote wapite hapa, na huku kutakuwa na fence ambayo itawaongoza wasiingie kwenye mashamba na kutokea moja kwa moja mpaka Nyerere. Hiyo ndo concept kubwa ya hii fence, sawa. Lakini hii tunasema kwamba ni korido hii ni ili eneo ambalo limefanyiwa uthamini wa kulipia fidia wananchi waliokuwa wanalima hapa, wapishe ili tembo waweze ku. Na hiyo ndio hatua nzuri tunasema kwamba ya matumizi bora ya ardhi, kwamba tutenge eneo kwa ajili ya mapito ili tuache eneo kwa ajili ya chakula na mambo mengine ya mambo nani ya usalama wetu wa chakula na biashara, kipato, sawa, kama hizo sugar cane, sawa. Kwa hiyo utaona kuna nguzo hizi zimelala za zege, sawa. Hatuwezi kuweka hii huku ya mbao kwa sababu zinaoza, kuna mti wa mwembe, kwa hiyo inabidi itabidi tutengeneze nguzo ya zege, na hizo nguzo ya zege ndio zitakuwa zinabeba ule waya kuweza kuwazuia tembo wasitoke kuingia mashambani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.